Wydad Casablanca alikuwa namba 2 Afrika, tumemshusha mpaka sasa tumemzidi vyeo, tumemvua vyeo vyake, sisi tumekaa juu. Hayupo pale, aliko chini yetu anasoma namba. Kwa hiyo yote unaangalia ukubwa wa Simba Sports. Kwa hiyo Shomari Kapombe kuzungumza kwamba mechi ile matokeo wao wanayafuta. Yaani wanaenda kuanza upya kule. Wanajua wana dhamira gani msimu huu. Wana deni kwa mashabiki, wana wanachama wa klabu ya Simba. Wanalijua hilo. Kwa hiyo isitupelekee mpaka tajiri wetu naye aingie kwenye sekeseke hili. Inakuwa haipendezi. Tajiri saizi atakuwa focus kuandaa miamala kwa ajili ya kuwapa bonus wachezaji. Sawa? Wapelekwe wakakae hoteli nzuri, wale misosi mizuri, wahakikishe wakiingia uwanjani wanaenda kupiga mpira ambao unaeleweka. Lakini tukianza sisi mashabiki tunahitaji tu mpira uende kambani. Tukiingia basi sisi tukacheze kama tunaona kazi rahisi.
Bwana mtazamaji wa Mnyasa Media, niko hapa na Mnandi Junior, shabiki wa Simba. Tena kupiga naye story kuhusiana na mambo kadha wa kadha yaihusuyo klabu ya Simba. Kubwa ni gumzo la kuelekea huko nchini Afrika Kusini, mnyama Simba kwenye mchezo wa marudiano dhidi ya Stellenbosch pale ndani ya jiji la Durban, Afrika ya Kusini. Lakini vile vile kuhusiana na Jean Charles Ahoua, wengine wanakuambia kwamba wanaomlaumu Jean Charles Ahoua basi wachukue jezi wavae waingie uwanjani wakacheze. Bwana Mnandi Junior, mambo vipi?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu niko buheri wa afya. Lete story.
Bwana mambo nenda.
Namshukuru Allah, yanaenda kama alivyopangwa.
Bwana vipi kuhusiana na Jean Charles Ahoua, lawama ambazo zinasemekana huko mtaani? Watu wanamlaumu Jean Charles Ahoua. Kwako bwana unasemaje?
Watu wanaomlaumu Jean Charles Ahoua nadhani wanasafiria upepo ambaye hauwahusu. Upepo sio wa kwao. Kuna watu ambaye wao ndo wanaleta ambushi hiyo na wao wanafuata. Na ndio maana watu wanamlaumu sana Jean Charles Ahoua. Huwezi kumlaumu mchezaji ambaye amekufanya wewe utangulishe mguu mmoja mbele kwenda hatua inayofuata. Wewe leo unamlaumu. Haya, Simba kafuzu kaenda finali. Jean Charles Ahoua kaenda kaweka tena kule kamba mbili. Sio moja, kaweka kamba mbili, Simba imefuzu, tushaenda finali. Leo je, hizo lawama za Jean Charles Ahoua zitaendelea au zitafunikwa kabatini? Kwa hiyo tukiwa kama wapenda soka, tukiwa kama wana Simba, mimi naamini lawama hapa sio sehemu yake na sio wakati wake. Upo wakati wa kulaumu lakini sio huu. Sababu hii ni home and away. Tumeshapiga nyumbani, tunaenda kumaliza ugenini. Simba hata ingeshinda goli 10 kule Zanzibar, isingetangazwa kwamba imefuzu finali. Lazima ikamalize mechi ya mkondo wa pili, ndipo itangazwe Simba imefuzu finali. Sasa hizi Simba ishashinda. Manake inaonekana kwamba ina 70% za kwenda finali. Huyu hana hata kitu, yana sifuri. Huwezi kumhesabu kwenda finali mpaka ashinde. Yaani amfunge Simba arudishe lile goli lake na atafute goli la ziada, ndipo aanze kutangazwa na yeye labda ana dalili za kwenda finali. Lakini saizi mwenye dalili za kwenda finali ni Simba kwa sababu tayari ana matokeo kashapata. Kwa hiyo unakaa saizi unaanza kumbeza mchezaji wako. Kwa hiyo naamini kwa wana Simba tuachane na hizo habari kwenye hichi kipindi, tusisafirie upepo wa nyuma mwiko. Tuachane nao waendelee kupiga kelele, au ndio wenye mamlaka yao kupiga kelele. UMC na Simba wapi na wapi? UMC shughuli yao wenyewe hao. Kwa hiyo waachie UMC wao waendelee na kunadi kwenye shughuli. Sisi tufanye kazi yetu uwanjani. Sawa? Kwa hiyo tuachane na hizo habari kama wana Simba, tufocus kwenye mchezo wetu wa South Africa. Tusimtoe kwenye reli mchezaji. Mpaka tajiri ameliingilia kati jambo.
Mohamed Dewji.
Ya, mpaka tajiri kaingilia kati ambaye amemsajili mchezaji. Kwa hiyo tusifike huko. Sio wote tunajua tuna mioyo, tunaumia. Tulikuwa tunahitaji pale tupate matokeo mara tatu yake. Unajua wakati unamlaumu Jean Charles Ahoua, tunataka tujiulize sisi kama wanachama na mashabiki wa klabu ya Simba. Je, tulitimiza vigezo vyetu kwa 100% kwenye mchezo ule? Wengi wamekata tiketi za boti, wamepata tiketi za kuingia uwanjani, lakini yapo mambo ambayo tulikuwa tuyatimize sisi kama wana Simba. Kuna adui zetu walikuwepo kwenye mchezo ule, walihusika kupunguza goli zetu, kuwafunga Stellenbosch. Leo tunamlaumu Jean Charles Ahoua, sio akili yake, sio mawazo yake. Na hata goli lililofungwa hata mkiliangalia tu lile goli, kuna nguvu ya ziada ilitumika kupata lile goli. Angalia faulo ilikopigwa, imewaduaza mabeki wao wasihusike kwenye ule mpira. Kibu kajifanya kama anauongezea ule pale kambani. Ule mpira kipa alikuwa anacheza, mabeki walikuwa na uwezo kucheza, lakini ndio goli ambayo tumepangiwa lile. Kwa kikubwa tutakuwa tukae tumshukuru Mwenyezi Mungu, tumepata matokeo, tujipange kwenye mchezo unaofuata. Pamoja tulitaka tupate magoli zaidi, lakini hii ni nusu finali. Tutambue kwamba hatua hii sio hatua kirahisi rahisi. Alofungwa goli nyingi ni mtu mmoja na kaingia kitoto. Sababu Watanzania wengi hawakufuatilia ile mechi. Mimi nilikuangalia mpira bandani, tulikuwa watu watano tu banda zima. Na kati wale ndio wapinzani wetu, lazima tuwaangalie wanafanya nini kwenye mchezo wao.
Manake anazungumzia RS Berkane na Constantine.
Berkane na Constantini. Lakini watu hawakuangalia ile mechi. Wao wamekaa tu kwa ajili ya kulaumu wachezaji. Sasa tusiende huko. Simba ni watu wa weledi, Simba ni watu wanaojua mpira, wanaofuatilia mpira, wameishi kwenye mpira. Sio wao wenzetu wameweza kupenda mpira ukubwani. Mtu ana miaka 50 ndo anapenda mpira, anajiita naye nyuma mwiko. Miaka 50 naye anajiita nyuma mwiko. Kisa na mwenge kopi hapa kwenye logo.
Basi anafuata ule mwenge kopi. Tusifanye hivyo. Watu kila siku wanaangalia mpira Ulaya, kila siku wanalala saa 7 saa 8. Kwa sababu gani? Maanake wanaenda kuangalia burudani. Sasa kungekuwa kuna burudani kule watu wangeenda kukesha. Eti kwani matokeo ya Ulaya kule tunaangalia watu hawakosi magoli kama yale. Nimeshashuhudia mtu yeye na nyavu. Sio pale kashampiga chenga yuko pembeni mabeki wameshaanza kurudi.
Kuna mechi moja kuna mechi moja Manchester United na Chelsea, mchezaji wa Chelsea anakosa goli wazi kama Jean Charles.
Mtu na nyavu Ulaya na kakosa goli. Ya. Yeye na nyavu.
Ni vile vile yani.
Yani na nyavu. Kwa hiyo watu matukio yale sio mageni kwenye mpira. Wajue mpira una mambo mengi. Ila kwa sababu watu wanapata miemko kutokana na hawa nyuma mwiko kelele wanazozipiga, wanapiga hesabu kwamba matokeo haya goli moja haya tutoshi kule kwenda kutoboa. Simba kashatoboa sana na matokeo haya, sio mara yake ya kwanza. Labda watu wamejisaulisha tu. Na watambue kwamba msimu huu sisi katika mechi za kiushindani tulizocheza za away 5, sawa, mechi 2 pekee ndio Simba kupata goli. Lakini mechi 3 zilizobaki zote Simba kafunga magoli tena za makundi. Tumeshindwa kupata goli kwenye mechi ya Al Tripoli pale Libya bila bila, na wao kupata goli kwetu. Lakini mechi ya pili tuliofungwa na Al Masry 2-2 ndio tukupata goli. Lakini mechi zilizobaki zote hata hizi za makundi tuliofungwa na USM Alger na wanani Constantine tumefunga goli na wao ndio wakaja kuchomoa na kuongeza. Kwa kuna mechi Simba ambaye hajafunga goli katika mechi zote zilizobaki tulizocheza katika michezo 10. Ni michezo miwili tu ndio Simba kuweza kuweka mpira kambani. Lakini michezo mitano ile michezo mingapi? Michezo 8 Simba yote kapeleka mpira kambani. Kwa hiyo kwa takwimu hizo Simba na asilimia 75 kwenda fainali. Huyu kushangilia baada ya mechi, mwache shangilia, kimwangalie kocha. Kocha hana imani, pamoja wamepata matokeo ya kufungwa goli moja yale. Yaani anaona kwake ashashinda, lakini sisi tunamwambia matokeo yale tayari kashafungwa 2-2. Yaani kabla mechi haijachezwa ya South Africa.
Nilimsikia Shomari Kapombe anasema kwamba tunakwenda Afrika Kusini kama vile hapa tumetoka draw. Yaani hao wanahesabu hao wametoka draw katika uwanja wa Amaan Complex. Mchezaji huyu Shomari Kapombe. Unafikiri kwa kauli ya Shomari Kapombe ina maanisha nini kuelekea mchezo wa raundi ya pili tarehe 27 Durban Afrika Kusini?
Kwanza utambue Shomari Kapombe ni mchezaji mwandamizi ndani ya klabu Simba. Miaka mingi yupo Simba, toka 2018 mpaka leo. Kapombe toka atoke Azam FC kurudi tena Simba, mpaka leo yuko Simba miaka mingapi? Ana uzoefu wa mashindano makubwa. Hana ugeni na mashindano haya. Kashacheza national team, kashacheza Simba kwenye robo finali nyingi za kimataifa hizi. Yupo. Kashacheza na vilabu vyote vikubwa barani Afrika. Timu gani kubwa Afrika Simba hajacheza naye ambaye iko pale juu? Labda na tunamzungumzia Esperance de Tunis ndio tuje kukutana naye hapa karibuni. Mamelodi Sundowns au ndio tujawahi kukutana naye. SC Berkane tushaye kucheza naye na kavamia uwanja. Sio mgeni na Simba. Sawa, Wydad Casablanca alikuwa namba 2 Afrika, tumemshusha mpaka sasa tumemzidi vyeo. Tumemvua vyeo vyake, sisi tumekaa juu. Hayupo pale, aliko chini yetu anasoma namba. Kwa hiyo yote unaangalia ukubwa wa Simba Sports. Kwa hiyo Shomari Kapombe kuzungumza kwamba mechi ile matokeo wao wanayafuta. Yaani wanaenda kuanza upya kule. Wanajua wana dhamira gani msimu huu. Wana deni kwa mashabiki, wana wanachama wa klabu ya Simba. Wanalijua hilo. Kwa hiyo isitupelekee mpaka tajiri wetu naye aingie kwenye sekeseke hili. Inakuwa haipendezi. Tajiri saizi atakuwa focus kuandaa miamala kwa ajili ya kuwapa bonus wachezaji. Sawa? Wapelekwe wakakae hoteli nzuri, wale misosi mizuri, wahakikishe wakiingia uwanjani wanaenda kupiga mpira ambao unaeleweka. Lakini tukianza sisi mashabiki tunahitaji tu mpira uende kambani. Tukiingia basi sisi tukacheze kama tunaona kazi rahisi. Haya mashindano watu wametoka huko walikotoka mpaka kufika hapa hawajakurupuka.
Kwa hiyo bwana Mnandi Junior unaungana na wale wanaosema kwamba wanamlamu Jean Charles wachukue jezi wakavae wakacheze wao.
Ya kama vipi tuwape jezi? Sababu mimi mashabiki wa Simba ninavyojua mimi ni watu wa mpira. Yaani yoyote anayopenda Simba ni sawa sawa na mtu ambaye amechagua dini anaiona iko sahihi. Yaani unapoipenda Simba ni sawa sawa umechagua dini unaiona kwamba iko sahihi. Sababu dini ni imani. Kwa hiyo imani yako tu ukichagua kwamba nimepapenda huko, huko lazima ufanikiwe. Hata hospitali ukienda hapa umefanyiwa vipimo unaambiwa una ugonjwa fulani, zile dawa unazopewa kama una imani nazo pale uponi. Hata upewe dawa ya aina gani uponi, kwa sababu tayari nafsi yako ishaeka kinyongo kwamba sina imani na hii dawa. Kwa hiyo mashabiki wa klabu ya Simba tukianza kuweka kinyongo na mchezaji, sawa, tukianza kuweka kinyongo labda na matokeo tuliyopata, hatuwezi kwenda fainali. Tunaenda fainali kwa ajili ya umoja wetu. Tutaenda fainali kwa kuiamini timu yetu. Kama hatujaiamini timu yetu, nani ataipeleka fainali? Kama sisi wenyewe tunaanza kukosoa wachezaji wetu, nani ataipeleka Simba fainali? Tuachie wachambuzi wa mchongo waongee wanavyovijua wao vinafaa. Sawa? Tuachie nyuma mwiko waliopenda mpira ukubwani, wao wana haki ya kuongea hayo maneno kwa sababu mpira hawaujui. Mtu anayopenda mpira anaweza kuchapisha t-shirt kutangaza achezi mechi. Anapenda mpira anaweza kaandamana. Eti leo hii wanakuambia kwamba tusha mechi zilizobaki 3. Hiyo mechi nyingine sisi tushacheza. Umecheza lini na Simba? Kwa hiyo kucheza na Simba kupeleka mabausa pale ndio umecheza na Simba. Kwa hiyo watu tusizalishie mpira. Ndio maana kuna tukio linaendelea lina trend sana toka jana.